Utata ulimalizwa wa nani alikuwa anastahili tuzo ya mfungaji bora ligi kuu ya NBC mara baada ya msimu kutamatika kwa Fiston Kalala Mayele kuibuka na magoli 17 pamoja na SAIDO Ntibazonkiza. Utata huo umemalizwa kwa SAIDO pamoja na Mayele kupewa tuzo, lakini utata mwingine umeibuka. Kwa nini Mayele amepewa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC MVP na sio SAIDO Ntibazonkiza? Utata huo ndo sasa hivi unazungumzwa katika mitandao ya kijamii. Hata Ahmed Ally, msemaji wa Simba, yeye alisema mchezaji SAIDO mwenye takwimu nzuri kuliko wote Tanzania sio mchezaji bora wa msimu. Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka, na yeye ameungana na Ahmed Ally kwa kusema kwamba SAIDO anastahili pia tuzo ya MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC. Jemedari Saidi Kazumari aliandika waraka mrefu, lakini kwa kifupi na kusomea, yeye ameandika MVP angeweza kuwa SAIDO au Mayele, na kwa kuwa tuzo ni brandi, pia hapa walikuwa na watu sahihi. Mayele ameibuka kinara, ingawa SAIDO kwangu amemzidi Mayele value. Hapa ndo ilikuwa sehemu ya kuangalia technical aspect kwa kiungo mchezeshaji kuwa na mabao sawa na mshambuliaji kinara, kufanya kazi yake ya kutengeneza mabao kwa asisti 12, hivyo kuhusika katika mabao 29. Tuzo ya fair play na kiungo bora wa msimu, kwa maoni yangu SAIDO alifaa zaidi, ingawa naheshimu maamuzi ya kamati. Rais wa TFF aliomba tuwakosoe ila tuangalie namna, kwa kuwa wao ni binadamu, ila nadhani hapa siwezi kuwa adui kwa kusema ukweli. Hii ni nukuu ya Jemedari Saidi Kazumari, yeye akiungana na Ahmed Ally kwa kusema kwamba SAIDO anastahili tuzo ya MVP kwa sababu amefanya kazi mbili. Amefanya kazi kama kiungo mchezeshaji kwa kutengeneza asisti 12 na kufanya kazi ya mshambuliaji kwa kufunga mabao 17 sawa na mshambuliaji Fiston Kalala Mayele ambaye amepewa tuzo ya MVP, mchezaji bora wa msimu huu wa 2022 2023. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.